Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli zetu za Sanctuary pamoja na Sauti ya Ukweli wa leo. Tunakukaribisha pia katika somo la 9 ambalo linasema kuishi kulingana na sheria. Tunaamini somo lililopita la 8 ambalo lilikuwa linasema anguko huko Sinai ulibarikiwa. Na ni shauku yetu kwamba hata somo hili la 9 pia litakuwa ni mbaraka kwako. Kuwa pamoja nasi, tuazime muda huu mchache. Tega sikio lako kwa makini, sikiliza ujumbe ambao Mungu anatamani uweze kuusikiliza. Na tunapokwenda kuanza kipindi chetu, basi nitamwalika mpenzi mtazamaji tuweze kuomba tunapokwenda kufungua kipindi chetu. Karibu. Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa kibali pia. Umeturuhusu tuweze kufika masaa haya, si kwa sababu tunastahili, ila ni kwa sababu ya upendo wako pekee. Tunakualika uwe pamoja nasi, lakini kuwa pamoja na watazamaji wetu. Utufundishe sawasawa na mapenzi yako, na ujumbe ambao umekusudiwa katika somo hili ukawa ni ujumbe kwetu sisi wanenaji, lakini pia na watazamaji wetu. Kuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amina. Tena mpenzi mtazamaji, katika somo la 9 ambalo linasema kuishi kulingana na sheria. Somo lililopita tuliona wana wa Israeli wanapewa zawadi ya amri 10, na tukaona pia ni kwa namna gani amri hizo zina umuhimu katika maisha yetu. Sasa leo itakuwa ni mwendelezo wa somo lililopita ambapo tunajifunza kuishi kulingana na sheria. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 22 hadi wa 23. Anasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Hilo ni fungu letu la kukariri katika somo la 9 linalosema kuishi kulingana na sheria. Endelea kuwa pamoja nasi, tega sikio lako kwa makini ili tunapokwenda kuanza mjadala, basi ninaamini utabarikiwa na somo la leo. Basi niko pamoja na kushoto kwangu ni kaka Ezron, lakini kulia kwangu pia ni kaka Charles. Hawa ndio tutakaokuwa nao kwenye somo la 9. Ninaamini hautajuta kutoa muda wako kwa ajili ya somo la leo. Basi tunapoenda moja kwa moja kwenye somo letu, tutaanza na kaka Ezron atupitishe siku ya sehemu ya Sabato mchana. Atakuwa anatupitisha kwenye swali ambapo tutaangalia ni nini wajibu wetu kama waamuzi, makuhani, lakini pia wazazi katika kuthibitisha sheria ya Mungu nyumbani mwetu, lakini pia kanisani kwetu. Karibu kaka Ezron.
Asante kaka Moses. Awali yote ningependa nitoe changamoto hii kwamba tunaona Israeli baada ya kukombolewa kutoka utumwani Misri wanapewa amri 10. Mungu anawapa utaratibu jinsi wanavyopaswa kuishi baada ya kukombolewa. Na tunajifunza kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo wao kwao ilikuwa ni mfano ili kutufundisha sisi Biblia inasema. Sasa swali ni kwamba au changamoto ni hii. Tunaona baada ya Mungu kumpa Musa maagizo na sheria, alikuja afanya nini? Akawaambia. Wakaitikia katika ile Kutoka 19 fungu la 18 wanasema maneno yote aliyosema Bwana tutayashika na kuyatenda. Waliyatenda? Na kama hawakutenda kwa nini? Changamoto ilikuwa wapi? Lakini tunaona pia Mungu anasema anawashuhudiza kwamba mmeona jinsi nilivyowatendea. Basi kwa namna hiyo, kwa sababu Mlisikia nimesema na ninyi kutoka wapi? Kutoka kwenye wingu. Mmesikia kabisa mimi nasema na nyinyi. Kwa hiyo msifanye miungu pamoja nami. Kwa hiyo Mungu anatambua kuna nini? Kuna miungu. Ila katazo ni kwamba wasifanye nini? Wasifanye miungu. Kwa hiyo Mungu anazuia kwa sababu anatambua watafanya miungu. Na kweli haikupita muda mrefu wakaanza kutengeneza miungu, wakaanza kutengeneza sanamu. Sasa sisi tuko salama kiasi gani ukilinganisha na wao? Wao walisikia sauti dhahiri na wakaona. Alafu baadaye wameshatengeneza sanamu, wameanza kutengeneza sanamu. Shida ilikuwa wapi? Changamoto inakuja kwenye kusahau kila ambacho Bwana amesema. Unajua hata sisi leo tuko kwenye hatari kwa sababu nabii anasema kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa kile cha Gombo la 9 ukurasa wa 16 anasema aliona jeshi kubwa lilotoka Misri ni wawili waliingia katika nchi ya Kanaani. Sasa anasema Israeli ya leo iko katika hatari kubwa ya kumsahau Mungu na kugeukia ibada ya sanamu kuliko ilivyokuwa Israeli ya zamani. Kwa hiyo tuko kwenye hatari kubwa. Sasa swali kwamba wajibu wetu ni upi leo tukilinganisha na kile ambacho Mungu ametoa, sheria ambayo Mungu ametoa, sisi kama makuhani, waamuzi, viongozi mbalimbali, wajibu wetu ni upi? Wajibu wetu ni kutii. Kwa sababu mafanikio yoyote yale yanakuja kwa kutii kile ambacho Mungu amefanya nini? Mungu amesema. Kwa sababu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na lile fungu la 5 na la 6, Biblia inasema hivi: angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wenu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo kuimiliki. Anasema fungu la 6, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili ni kubwa, ni watu wenye hekima na akili. Fungu la 8 anasema, la 7, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo karibu kila tumuitapo. Kwa hiyo Musa anawahusia anasema zishikeni basi mkazitende. Kwa hiyo Mungu ametoa amri na hukumu. Wajibu wetu ni kuzishika na kuzitenda. Huo ndio wajibu wetu, na tunapaswa kutii kila ambacho Mungu amesema bila kuhoji, bila kuuliza, kwa sababu Mungu ametupatia amri ziwe kanuni za maisha na zinaathiri utamaduni wetu wote, bila kujali kwamba wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa taifa gani, isipokuwa tunaishi tu amri za Mungu na utaratibu ambao Mungu ametoa ndio unapaswa kuwa mwongozo wetu wa maisha ya kila siku, kwa sababu awe mwovu, awe mcha Mungu, awe mwenye haki, wote hao wanategemea kila ambacho Mungu amesema, kwa sababu unajua hata mwovu hapendi kutendewa maovu. Sasa utashangaa, na hapendi kutendewa maovu, na akitendewa na respond kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo anaona kwamba hata yeye anastahili kutendewa nini? Kutendewa haki, ingawa yeye haki hatendi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kanuni na amri za Mungu ni za muhimu kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuzishika na kuzitenda kama ambavyo Biblia imetuhusia.
Asante sana kaka Ezron, naamini mtazamaji amepata kitu. Kwa hiyo si mtoto, si mzazi, si kiongozi yeyote wa kidini, wajibu wetu kila mmoja ni kutii pamoja na kuziishi hizo amri. Ndio wajibu wetu ambao tunapaswa kuwa nao. Nikirudi kuuliza swali upande wangu wa kulia kwa kaka Charles, siku ya Jumapili ambayo inasema kanuni za agano, atupitishe hapa kanuni za agano ni kitu gani na zina kazi gani kwetu? Karibu kaka Charles.
Asante kaka Moses kwa swali zuri hilo kwamba kanuni za agano ni nini alafu zina msaada gani katika maisha yetu.
Ndio.
Kama ulivyokwisha kutoa utangulizi katika juma lililopita tulikuwa tunaangalia agano kule Sinai, na katika somo hilo tukaangalia amri 10 za Mungu, jinsi ambavyo zina manufaa na jinsi ambavyo zilitolewa na jinsi ambavyo zilikuwa na utakatifu na jinsi ambavyo wana wa Israeli waliambiwa wajitakase ili kupokea zawadi hiyo nzuri.
Ndio.
Sasa hizi kanuni za agano ni sheria ambazo zinafafanua kile ambacho kilitolewa, lile agano ambalo lilifanyika kule Sinai.
Ndio.
Kwa hiyo zinafafanua undani Kimfano Biblia inavyosema usizini, kwenye akili zetu moja kwa moja inakuja ni mtu gani wa kuzini naye. Lakini katika hizi kanuni zinaenda hata kwa watu ambao kwa kawaida tukisema usizini huwa hawaji akilini mwetu. Kimfano dada yako, kwa mjomba, mara nyingi huwa hawaji. Inawezekana ni kwa sababu hivyo vitendo ni mara chache kutendeka na huwa vina hisia ya aibu ndani yake kwamba inawezekanaje mtu akatenda kitendo kama hiki. Kwa hiyo hizi kanuni zinaenda mbali hadi huko kwamba mtu akitenda hiki anaangukia katika kanuni hii ya uzinzi. Kitu kingine, hii kanuni ilikuwa inalinda utu wa mtu. Kama binadamu inatakiwa aheshimiwe, haijanatokea katika familia ipi. Ilikuwa inaonyesha, na ndio maana wana wa Israeli wamekaa utumwani kwa muda wa miaka kama 400 hivi. Lakini wanapokuja wenyewe, wanapoambiwa kwamba ni utumwa, kwa kipindi hicho utumwa ulikuwa na ilikuwa ndio biashara pendwa katika ulimwengu wote. Kwa hiyo kwa namna yoyote hata wana wa Israeli wangejikuta wanakuwa na watumwa. Na ndio maana kwenye agano, kwenye zile amri 10, ukisoma ile sheria ya 4 ya Sabato, anasema Sabato inatakiwa itunzwe hata na mtumwa. Kwa wakati fulani wana wa Israeli walikuwa na watumwa, ila sasa mtumwa ilitakiwa amtendee kwa busara, na ilikuwa na muda wa kikomo cha kukaa na huyo mtumwa kwa muda wa miaka 6, na mwaka wa 7 amwachilie. Hii ikionyesha jinsi ambavyo tutakaa na shetani kwa muda wa miaka 6,000.
Ndio.
Alafu mwaka wa kwanza tunaachiliwa huru kwenda mbinguni.
Mbinguni, yes.
Ikionyesha jinsi ambavyo Kristo atakavyokuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Japokuwa alishatuondoa ni ile alishatuondoa, ila sasa kutuondoa kabisa kutoka katika uwepo wa dhambi. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza hiyo picha ndani ya akili ya wana wa Israeli kwamba ipo siku wote ambao watamkiri Kristo watakombolewa, wataachiwa huru, waende huru, isipokuwa tu kwa yule mtu ambaye angetamani kukaa na bwana wake. Hii ikionyesha kwamba si kwa mfano mbaya, lakini kwa yule mtu ambaye aidha atamkubali shetani kama bwana wake ataendelea kukuwa naye, na yule ambaye atamkubali bwana wake Yesu Kristo atakuwa naye milele zote. Kwa hiyo ilikuwa inaashiria jinsi ambavyo Kristo hana ubaguzi, kwamba iwe ni mtumwa wa Kiyahudi au mtumwa wa taifa lolote lile, ilitakiwa baada ya miaka 6, sio kwa mtu anayeamini kwamba ninaamini kwamba haki yangu inafikia hapa. Ilitakiwa mtu mwenyewe yule ambaye ana mtumwa, ili mradi ni Mwisraeli, ikifika miaka 6 tu, hata kama yule mtu sio Mwisraeli, amwachie aende huru. Katika kitabu cha Huduma ya Uponyaji, Nabii wa Mungu anasema katika ule ukurasa wa 12, anasema Kristo hakutambua utofauti wowote wa utaifa au cheo au itikadi. Waandishi wa Mafarisayo walitamani kujipatia manufaa mahalia na ya kitaifa kutokana na karama za mbinguni na kuibagua familia nyingineyo ya Mungu ulimwenguni. Lakini Kristo alikuja ili kubomoa kila ukuta na utengano. Alikuja kuonesha kwamba karama yake ya rehema na upendo haikuwa na mipaka kama ilivyo hewa, nuru au matone ya mvua yaburudishayo dunia. Kwa hivi vitu ambavyo wana wa Israeli waliambiwa wavifanye kwa utumwa, walitakiwa watumikishe watu kwa muda fulani na waachie. Ilikuwa inaashiria jinsi ambavyo wanamtangaza Kristo kwamba kuna wakati inabidi huyu mtu ajisikie kuwa huru kwa sababu ya utumwa aliokuwa nao.
Na kaka Charles, Alikuwa anatupitisha sehemu ya Jumapili ambapo inasema kanuni za agano. Naamini mtazamaji unaendelea kubarikiwa na kipindi chetu. Endelea kuwa pamoja nasi hadi tutakapokuwa tukimalizia. Lakini pia unaweza ukichukulia mto, mara nyingi mto kadri unavyoenda kunakuwa na vijito vidogo vidogo vinavyopeleka maji kwenye mto mkubwa. Kwa ule mto mkubwa ni amri 10 za Mungu, na hii mito midogo sasa ndo tunaizungumzia kama kanuni za nini? Za agano. Ni ziada ambayo inaendelea kujazia kwenye nini? Kwenye amri 10 za Mungu. Basi siku ya Jumatatu ambayo inasema sheria za maadili, tamkaribisha kaka Ezron atupitishe hapa ili tuweze kuangalia sheria za maadili hizi zinalenga kitu gani hasa, lakini pia tuweze kujua kwa nini tunapaswa kujua pia hizi sheria za maadili. Karibu kaka Ezron.
Yeah, asante sana kaka Moses. Nashukuru kwamba kaka Chazi kwa sehemu amezungumzia kuhusiana na hiki ambacho nitakizungumzia kwa wakati huu. Amegusia jinsi ambavyo kanuni hizi zinategemea kwenye sheria za amri 10 ambazo Mungu alizitoa. Kwa hiyo ufafanuzi wote huu unaelezea amri 10 za Mungu na msingi wake ni katika upendo, kwa sababu kuna sheria inayohusu mgeni, kuna sheria inayohusu mtu ambaye ametendewa vibaya, sheria inayohusu jinsi ya kumtendea yatima, mjane, masikini, sheria inayohusu hata kama mnyama amemtendea mtu vibaya, mnyama anapaswa kufanyiwaje. Kwa hiyo tunapozungumzia sheria za maadili tunarejelea kwenye amri 10 za Mungu ambazo katika kufafanuliwa sasa tunaona kanuni za nini? Za maadili. Ingawa tunazungumzia sheria za maadili ambazo pia maelezo yake yametolewa kwenye kanuni za nini? Za maadili ambazo kaka Chazi ametoka kuzizungumzia. Kuna fungu nitalisoma ambalo pia linaturudisha kwenye wajibu kama tulivyosema, lakini pia linaelezea hicho ambacho kaka Chazi ametoka kukisoma. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ikianza tarehe fungu la 4, Musa anawaambia Israeli kwamba Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Sikiliza basi e Israeli, anasema maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao wafundishe watoto wako kwa bidii, uketipo, utembeapo, ulalapo, uondokapo, kila mahali wafundishe. Na anasema kwamba yafunge wewe dalili juu ya mkono wako, naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Alafu anasema tena uyaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya milango yako. Kwa hiyo maagizo haya msisitizo ni kwamba yanapaswa kuwa kwenye akili zetu, kwenye nia zetu. Na hata ukisoma Yeremia 31 na lile fungu la 33 na 34 ambapo Bwana anasema agano nitakalo agana nao baada ya siku zile ni hili, nitatia sheria zangu ndani yao na katika nia zao nitafanya nini? Nitaziandika. Alafu anasema wala hawatafundishana kwamba mjue Bwana, maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata mkubwa. Kwa hiyo kwamba kumjua Mungu ni kuwa na sheria katika nia zetu, kwa sababu sheria inaelezea tabia nani? Tabia ya Mungu. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo hizi sheria na kanuni zinarejelea kile ambacho Bwana anahitaji watu wake wakitii kulingana na maagizo ambayo amefanya nini, ambayo ametoa. Lakini pia kumezungumziwa kuhusiana na sikukuu, kwa sababu ametoa sheria za maadili, lakini pia hata amezungumzia kuhusiana nini, kuhusiana na sikukuu. Ningependa nisome nukuu moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Act of Apostles, ile ukurasa wa 14 paragrafu ya kwanza. Anasema kupitia mfumo wa huduma ya dhabihu, Kristo alipaswa kuinuliwa mbele ya mataifa yote na wale wote ambao wangemtazamia waishi. Kristo alikuwa msingi wa uchumi wa Kiyahudi. Yaani kwamba uchumi wote wa Kiyahudi ulikuwa, Kristo ndiye alikuwa msingi wake. Na anasema kwamba mfumo mzima wa mifano na vielelezo ilikuwa ni unabii uliolinganishwa na Injili, uwasilishwaji ambao ulifungamanishwa na ahadi za ukombozi. Kwa hiyo tunapoona chochote kile ambacho Mungu alikuwa anatoa kwa Israeli kilikuwa kinaelekeza kwa nani? Kwa Kristo. Na ilikuwa ni Injili iliyobanwa kwenye mifano ikielekeza mbele, hata hicho ambacho kaka Chazi ametoka kukizungumzia. Walipewa pia hata maagizo kwamba walime ardhi miaka 6 na ule mwaka wa 7 ardhi ifanye nini? Ipumzike.
Na tunaona katika Nyakati wa Kwanza sura ya 36, ukianzia fungu la 28, tunaona kwamba baada ya kutokutii maagizo haya walipelekwa utumwani miaka 70 ili ardhi ipumzike kulingana na utumwa ambao walikuwa wameitumikisha nini? Wameitumikisha ardhi. Kwa hiyo tunajifunza mambo haya ili sisi tuone kwamba makosa yao yalikuwa wapi, na sisi tujifunze tusije tukarudia makosa yale yale, kwa sababu mambo hayo yalikuwa ni mfano kwao kutuonya sisi. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na jino kwa jino, jicho kwa jicho, yani kwa maana ya kujilipizia nini? Kujilipizia kisasi. Hakuna mtu anayepaswa kulipiza nini? Kisasi, kwa sababu kanuni hizi zilitolewa ili kuwalinda watu wote dhidi ya mabaya, lakini kumpatia haki yule ambaye alitendewa nini? Alitendewa ubaya. Kwa sababu ukisoma hata katika Isaya 26 na ile fungu la 9 anasema, nasoma sehemu ya mwisho ya fungu hilo: maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakao duniani hujifunza nini? Hujifunza haki. Na ukisoma pia Warumi 12, Warumi 12 na ile fungu la 19, Biblia inasema kwamba wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Sawa sawa. Na ukisoma 13, Warumi 13 fungu la 8 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa. Kwa hiyo sheria zilikuwa ziwatiishe, zile kanuni za maadili zilikuwa ziwatiishe, waogope kutenda nini? Kutenda mabaya, jinsi ambavyo wanatendeana wao kwa wao. Na mwenye kulipiza kisasi ambaye ni Mungu mwenyewe, hata yeye halipizi kisasi kama ambavyo tunakuwa tunastahili. Mungu anatupatia rehema. Kwa hiyo anataka kwamba watu wasilipizwe nini? Wasilipizwe kisasi. Lakini pia kuna maneno kwenye kitabu hiki cha Mlima wa Baraka, anasema Yesu alikuwa akizungumzia sasa kuhusiana na Wayahudi. Anasema Yesu aliona huzuni moyoni mwake alipoziangalia nyuso za watu mbele yake. Aliona kwamba moyo wa kulipiza kisasi umetia alama nyusoni mwao, akijua kwamba walitamani sana kupata uwezo wa kusudi kuyavu. Kwa moyo mzito aliwaambia, msishindane na mtu mwovu. Anaelezea sasa kuhusiana na kujilipizia kisasi jino kwa jino katika ile Mathayo sura ya 5. Anasema msishindane na mtu muovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu anaonyesha jinsi ambavyo watu wanapaswa kuwa nyenyekevu, na hata yeye mwenyewe ni kielelezo chetu. Yesu alitendewa mabaya, lakini yeye alirudisha baya. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwake. Kama ingekuwa kwamba kweli tunapaswa kufanya hivyo, basi mtu amekung'oa jino na wewe mng'oe jino, basi Yesu si alipigwa kofi, alipaswa arudishe kofi. Yesu alipigilia misumari, alipaswa wale waliompigilia misumari wapigiliwe. Yaani kila tendo alipaswa alipize sasa ili haki itendeke. Lakini kwa rehema, kwa sababu Biblia haijipingi, kwa rehema Yesu anafundisha sasa kanuni kuhusiana na kutokujilipizia nini kisasi. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, kwa sababu anasema kwenye Mithali 22, 20 fungu la 22, lakini vile vile Mithali 24 fungu la 29, 17, lakini vile vile Mithali 25 fungu la 21 na 22 anasema, nitasoma sehemu ya mafungu hayo: usiseme mimi nitalipa mabaya, usiseme nitamtenda kama vile alivyonitenda mimi. Usifurahi adui yako angukapo, adui yako akiwa ana njaa mpe chakula, tena akiwa ana kiu mpe maji ya kunywa. Kwa hiyo unaona sasa jinsi ambavyo Biblia inaelezea, na ukiangalia hata kwenye kisa kile cha Elisha, jinsi ambavyo wale watu majeshi yale yalivyokuwa wameenda kumfuata, si Elisha aliomba wapige upofu, eh? Kwa hiyo Elisha alipaswa kufanyaje? Kulipiza kisasi. Lakini hakulipiza kisasi, anawachukua anawapeleka kwa nani? Kwa mfalme. Mfalme anahamaki, anasema umewaleta, basi ngoja niwaangukie. Elisha anambia yaani wewe unamtendeaje mateka wako hivi? Wewe wape chakula. Kwa hiyo wakapewa chakula, afu wakafumbuliwa macho wakaenda. Kwa hiyo Mungu anahitaji kwamba tutendeane wema, na hizi sheria za maadili ni kwa ajili yetu, tutendeane wema sisi kwa sisi, ndilo kusudi la Mungu.
Ezron, tunashukuru, alikuwa anatupitisha siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa Ambayo ilikuwa inasema sheria za maadili, lakini pia akatupitisha pia mpaka siku ya Jumatano ambayo inasema jicho kwa jicho. Basi tuhamie upande wangu wa kulia kwa kaka Charles ili atupitishe siku ya Jumanne ambayo inasema mpango wa Mungu wa awali. Ni somo gani ambalo tunajifunza kuhusu rehema ya Mungu, lakini pia mipaka ya rehema yake, tukizingatia ni kwa namna gani aliwapa miaka mingi wapagani walikuwa wanaishi nchi ya Kanaani kabla hawajaondolewa na ile nchi kapewa wana wa Israeli.
Kaka Moses kwa swali kwamba kwa nini Mungu anakuwa na muda wa rehema kwa mzambi kwa muda mrefu. Imekuwa ni kawaida ya Mungu kutoa muda wa rehema ili kila mtu athibitishe upande wake mwenyewe. Isije katokea kwamba mtu akalalamika kwamba sikuwa na muda wa kutosha, na hata na muda wa kutoa uelewa sahihi juu ya kile anachokitenda. Katika Petro ya pili mstari wa 3 na mstari ule wa Petro ya pili sura ile ya 3 mstari wa 9 anasema kwamba Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Kwa sio mapenzi ya Mungu watu kupotea, na haikuwa mapenzi ya Mungu watu wa Kanaani wafikie kule walikofikia, isipokuwa alitamani kwamba kila mtu afikirie toba. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa muda wote ambao wana wa Israeli wale watu wa Kanaani walipewa ni kwa ajili ya kufikiria toba. Lakini kuna viwango ambavyo tukifika hata miito ya rehema hatuwezi tukaisikia, hata kama Mungu atazungumza na nani. Na ndio maana wakati fulani Yesu aliwahi kusema mahali fulani kwamba wanao Musa na manabii hata kama wasipowasikia, hata mtu atoke jehanamu au atoke mbinguni hawezi wakamsikia. Kwa hiyo ikiwa kama miito ya rehema hii ya tunaisikia kila siku hatuitendei kazi, hakuna mahali tutafika tukaguswa na ujumbe wa aina yoyote ile. Kwa hiyo muda wote ambao Mungu anatupatia katika maisha yetu ni kwa ajili ya kufikiria toba katika maisha yetu. Asante.
Asante sana kaka Charles. Kwa hiyo tumeona kwa nini Mungu amekuwa akitoa rehema. Hata sisi pia tupo kwenye kipindi cha rehema, lakini haimaanishi kipindi cha rehema kitadumu milele. Kuna kipindi kitafika mipaka ya rehema itaisha, basi wale ambao wameshindwa kutubu kutakuwa na hatima ya kila nafsi, kwa sababu tunatakiwa kufanya maamuzi saizi, eza uzima wa milele au upotevu wa milele pia. Nimkaribishe kaka Ezron anapoongezea pia. Karibu kaka.
Asante sana kaka Moses, nashukuru kwa hicho ambacho amekisema kaka Chazi. Tunaona jinsi ambavyo uvumilivu wa Bwana ulikuwa hata wa rehema kwa ajili ya watu wake. Na Bwana alikuwa amewaahidi nchi kwenda kuimiliki, sio kupigana. Maana kuna kipengele kimezungumziwa hapo kwamba wao hawakukusudia kupigana. Lakini tunaona baada ya wao kwenda kuipeleleza nchi wanarudi, kuna watu wanaleta habari mbaya, kuna wengine wanaleta habari nzuri, Joshua na Kalebu, lakini watu hawaamini, wanakataa. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 23 inasema, na wakati alipowatuma Bwana kutoka Kadesh Barnea akiwaambia, kweeni mkaimiliki nchi niliyowapa, ndipo mkaasi juu ya maagizo ya Bwana Mungu wenu, hamkusadiki wala hamkusikiliza sauti yake. Unaona? Kwa hiyo agizo lilikuwa kwamba wakwae wakaimiliki nini? Nchi, sio kupigana. Lakini tunaona kwamba wao kwa sababu ya kutokuamini na mashaka na kutokuamini kile ambacho Mungu amesema, wao wakakataa kulingana na taarifa zilizokuja, wakaogopeshwa, wakaogopa. Lakini tunaona kwamba baada ya wao kuogopa na Bwana akamwambia Musa, wakasema ni afadhali tufe hapo wapi? Jangwani kuliko kwenda huko, kwa sababu majitu ni makubwa. Kwa hiyo wanatamani wafie wapi? Jangwani. Sasa Bwana anasema kama mlivyoomba ndivyo nitawatendea.
Watoto wenu ambao mmesema kwamba watakuwa watumwa na wake zenu kwamba basi mtazunguka zunguka hapa, mtafia hapa mpaka hiki kizazi chote kilicho niasi kiishe. Kwa hiyo wakafia pale. Walivyosikia hivyo wanataka sasa wapande wakapigane. Unaona akili za binadamu zilivyo. Kwa hiyo hili ni onyo kwetu kwamba tunapaswa kutii kile ambacho Mungu amesema ukilinganisha na vile ambavyo imani yetu ilivyo kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo ni kwa sababu hawakuamini neno la Mungu ndio maana tunaona wananungunika. Hii iwe onyo kwetu kwamba tunapaswa kuamini. Tunapaswa kuamini kile ambacho Mungu amesema. Agizo lilikuwa mkaimiliki, sio kupigana, lakini wakatamani kupigana. Kwa hiyo ni onyo kwetu. Asante.
Asante sana kaka Ezra kwa nyongeza. Naamini mtazamaji anaendelea kubarikiwa. Basi tunapokwenda kumalizia siku ya Alhamisi ambayo inasema kisasi, nitamkaribisha pia kaka Charles atupitishe ili tuweze kujifunza ni njia zipi ambazo kila siku tunaweza kujifunza kupenda kwa njia tuliyoamriwa, na kwa nini hili daima linahusisha kuifia nafsi. Karibu kaka Charles.
Asante mwenyekiti na kaka Moses. Habari ya kutokulipiza kisasi ni njia mojawapo ya ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba tumeifia nafsi, ubinafsi tena haumo ndani yetu, kwamba tunaweza tukasalimisha yote miguuni pa Kristo. Kisasi mara nyingi huwa ni ile hali ya kutaka kuwa mhukumu kwa wewe mwenyewe, kwa yule mtu aliyekutendea. Sasa hii Mungu anatuonyesha kwamba kuna wakati tunaweza tukafanya kwa zaidi. Kwa ndio maana ameruhusu hivi vyombo vya utoaji haki viwepo kama mahakama na vitu vingine, ili mradi kwamba tusitumie hisia sasa za maumivu kumhukumu mtu. Tunaweza tukafanya kitu ambacho kitakuwa kinaongozwa na hisia zetu za maumivu, lakini kikiwepo chombo kingine ambacho kinasikiliza. Na ndio maana Mungu akaweka kwamba wawepo waamuzi ambao wataamua kulingana na sheria. Kama ni ng'ombe watano, iwe ng'ombe watano. Na wakati fulani tuchukulie kwa wale ambao wanakaa ukuliani. Kimfano mtu ametorosha binti, ni kosa. Lakini sasa pale ambapo ndugu wa yule binti anapoenda kuchukua ng'ombe, wanaenda wanachukua hata ile zaidi ya kile ambacho kilikuwa kwenye makubaliano, na ambacho hata kama wangekubaliana isingefikia. Kwa hiyo wakati fulani huwa kuna wakati ambapo hisia zetu wenyewe zinatulazimisha kutenda vitu vya ziada kwa wale waliotutendea, lakini huwa tunashindwa kuelewa kwamba na sisi kuna wakati tutakosea, tunaweza tukatendewa vile vile tofauti na mtu anasema hata kama nimefanya hivi ndio nitendewe hivi. Kwa hiyo inatusaidia sisi wenyewe kuwa watulivu na wavumilivu, kuacha haki itendeke katika ile hali nzuri. Na tukumbuke kwamba si kwamba ni sisi tu Mungu anatueleza kwamba tusilipize kisasi. Kama kaka Ezra alivyosema, Yesu alitoka mbinguni akaja akatemewa mate akafanya nini, kwa uwezo ambao alikuwa nao angeamua kufanya vile ambavyo isingekuwa haki kwa mtu yoyote kukubali kwamba kwa hadhi niliyokuwa nayo. Hebu fikiria wewe ni mheshimiwa rais sijui na nini, unaweza ukaamuru mahakama zikafanya hivyo, unaweza ukaamuru majeshi yakafanya hivi, ndio utukane, ndio udhalilishwe, ndio ufanye nini. Kwa mtu ambaye una uwezo wa kumkamata, si wa kutafuta, yupo. Umeona? Sasa hiyo kwa Yesu, pamoja na kwamba hivyo vyote alikuwa navyo, lakini alivumilia ili mradi tu kuwapatia maadui zake upendo, waone kwamba kile wanachokitenda sio sahihi. Kwa Mungu anatuonyesha kwamba kisasi mara nyingi kinakaza moyo wa mtu kuendelea kutenda zaidi kuliko vile ambavyo ungemtendea kwa haki.
Naam, asante sana kaka Charles na asante sana pia kaka Ezron. Tumefikia mwisho wa somo letu la 9. Ninaamini na ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji amebarikiwa. Bwana akubariki kwa muda ambao umetoa.
Kusikiliza tangu mwanzo hadi mwisho. Tunakukaribisha pia katika somo lijalo ambalo ni somo la 10 linalosema agano na mpango makini. Bwana kubariki. Endelea kufuatilia chaneli zetu za Sanctuary pamoja na Sauti za Ukweli wa Leo. Ujumbe ambao nakusihi uende nao, tutii amri na kanuni za Mungu, na sio kutii tu, tuziishi ili tuweze kuwa tunu, tuweze kuwa ufalme wa makuhani, lakini pia tukawe tunu kwa Mungu. Bwana akubariki. Basi tufumbe macho tunapofunga kipindi chetu. Mtakatifu Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu tumeona uongozi wako umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki hadi masaa haya tunapohitimisha. Jina lako lihimidiwe. Tunaamini neno lako ambalo ni taa limeangaza nuru katika mioyo yetu, lakini katika mioyo ya watazamaji. Baba, ombi letu tunakusihi uendelee kutusaidia na uendelee kutubadilisha ili kile ambacho tumekizungumza kwa midomo yetu kikawe ni chachu ya sisi kukiishi. Tubadilishe tabia zetu, tubadilishe na kutufanya kuwa watakatifu kama ambavyo wewe ni mtakatifu. Tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi na tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi. Tumeomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.